Lakini mimi nampiga Harmonize, yani Harmonize mimi nampiga kama mtoto yule. Yani ya Harmonize yani tusiweke raundi nyingi, raundi nyingi atachoka mapema. Tukita raundi 4, afikishe raundi 2 Harmonize. Ana mwili wa poda zile, mwili wake wa Harmonize wa poda, mazoezi ya gym, kunywa chuma. Sasa mara nyingi watu wananyonya chuma na kwa wazito, umeona? Yani ukiwa unanyonya chuma basi mikono inatoka, umeona? Lakini sasa Harmonize mwili wake mpaka unajua mpaka unakaa hivi.
Maana sio mchezo.
Maka Mudi Mnyama na Harmonize wakitembea, Harmonize anaonekana bodyguard afu Mudi Mnyama. Serious, umeona kutokana na serious I tell you.
Asante kwa kuendelea kufuatilia burudani ambazo umekuwa ukizifuatilia kila siku. Natumai ni mzima afya kama ambavyo mimi uzima wangu unajieleza hapo. Karibu sana, hii ni BIN K TV kwa ajili ya burudani. Nipo na mkali wenu hapa, mzee wa kubondana, mzee wa kuyabonda. Kama unakumbuka mara mbili mfululizo alimpiga Yusufu Mlela, si ndio? Sijakosea
Ya mara mbili mfululizo piga Yusuf Mlela. Mimi napiga, mimi mtu atakaa mbele yangu na bonda kama mkubwa.
au sio?
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Harakati zinasemaje?
Fresh Dylan, mtu mzito.
Unapenda kuniita Dylan. Kazi ni nyingi mzee wangu.
Kazi ni nyingi kaka, kazi ni nyingi tunapambana, lakini pole bwana ulifiaga na DOP wako kipindi kile alikujaga, pole sana.
Calvert alikuwa nyuma ya kamera kama hivi ambavyo leo hii Duli yupo.
Kuna cha kujifunza lakini hapo wewe kama Muislamu kuna cha kujifunza hapo. Kifufumbo.
Kweli.
Leo Duli uko nyuma, kesho ukasikia bwana Duli hayupo. Duli siogope inshallah. Kifo kifo. Lakini mtoto katetemeka mkimuona anaogopa, kifo kinatakiwa kuogopa.
Anaogopa. Sawa, Mkali umekuwa ni mzalishaji wa content wa muda mrefu sana. Leo mimi sitaki kuzungumzia content yako hata moja. Nataka tuzungumzie kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yuko serious na anataka professional bondia. Anataka wapigane kama
Angalia sauti. Yes, hello.
Nani?
Hello?
Mambo.
Poa mzima. Sorry nani?
Wewe ndio ulinipigia.
Mimi nimekupigia. Kwa namba hii au kwa namba ipi? Wachumba. Nasumbuliwa na wachumba mwanangu, watoto wazuri mpaka nashangaa mimi kwa sababu handsome. Baba, kila siku mademu hata 6 7 nipigia naona makosa ya namba, naweza tukafahamiana. Kuna nini tena?
Kuna ule mmoja ulimpostigi yule ukasema sijui nimkubalie sijui nimkatalie, alikuwa anafunguka moja kwa moja kwamba anataka kuwa na yeye kuna mahusiano.
Brother, mimi mpaka nashangaa. Sijui ni handsome unanisumbua, sijui lakini naweza mimi demu ambaye na mademu ambao nawapenda wananisumbua vipi? Ila mademu ambao wananipenda mimi wala brother, mimi natongozwa na mademu wakali.
Kwa siku unatongozwa mara ngapi?
Hata mara 10, mara 7 ni mademu tofauti tofauti. Kuna wengine wajomba marisha, sio riziki ndo kabisa mwanangu. Yaani mpaka mimi mpaka nashangaa, Mungu mbona
Umenunua simu mpya mwanangu. Vidogo hivi.
vitu vidogo. Mpaka nashangaa nasema, Mungu ni nini? Ngoja nionyeshe mwanangu. Yaani brother na yaani mpaka nashangaa, lakini mimi mwanangu sio mtu mimi sio yani mimi labda mara kama kina Lukamba au kama ningo sio mwanangu.
Kwamba kumbe mambo yake. Mwambia vipi?
Sio ashe. Na mimi sio mambo yangu kabisa wallahi mwanangu, mimi mwanangu mimi mtu mimi bwana nikiwa na demu mwanangu mmoja.
Wewe naye.
Mimi nikiwa na demu mmoja huyo huyo atanisumbua hivi hivi. Na mademu sasa shida yangu mimi. Mimi nikipenda napenda typical yani. Kwa mademu wananitesa naingia mazima.
Unaingia unazama.
Lakini kama sababu bwana ni playboy kama Diamond au kama Harmonize vina kwa playboy kabisa.
Ungewachezea sana.
Ningewachezea. Kwa sababu ni handsome kama mkubwa. Demu gani asipenda kuwa na mwanaume mweusi? Wafikiri mademu wanapenda vitu kama hivi visho visho. Wapi?
Misho. Mmoja wako anasemaga uso wake ni wa kung'aa. Uso wako ni wa kung'aa.
Uso wangu mimi kama jibu yani uso wangu hujaeleweka bado sijajipata wangu bado uso wangu bado hujaeleweka kama kung'aa au kama kufifia.
Turudi kwenye point yetu. Harmonize amesema anataka mabondia professional. Na wewe nimekuona kama ni miongoni mwa watu sasa hivi wameamua kuingia kwenye bondia rasmi baada ya kupigana na Yusuf Mlela. Unaona Harmonize anaweza akapigana na mtu gani Tanzania bondia professional, au hata wewe unaweza kupigana?
Harmonize hawezi kupigana na bondia yote professional. Tukizungumzia professional bondia bro sio masiara. Ni watu ambao maisha yao ni mazoezi, maisha yao ni ngumi. So Harmonize hawezi kupigana na bondia yote professional, hajafika level hizo. Lakini mimi nampiga Harmonize, yani Harmonize mimi nampiga kama mtoto yule. Yani ya Harmonize yani tusiweke raundi nyingi, raundi nyingi atachoka mapema. Tukita raundi 4, afikishe raundi 2 Harmonize. Ana mwili wa poda zile, mwili wake wa Harmonize wa poda, mazoezi ya gym, kunywa chuma. Sasa mara nyingi watu wananyonya chuma na kwa wazito, umeona? Yaani ukiwa unanyonya chuma basi mikono inatoka, umeona? Lakini sasa Harmonize mwili wake mpaka unajua mpaka unakaa hivi.
Maana sio mchezo.
Maka Mudi Mnyama na Harmonize wakitembea, Harmonize anaonekana bodyguard afu Mudi Mnyama. Serious, umeona kutokana na serious I tell you. Kutokana na mwili wa Harmonize. Alafu Harmonize sio yani ana mwili wa mazoezi lakini kwenye ngumi inahitaji kitu kingine kama mkubwa. Mimi mwenyewe nimepanda ulingoni zaidi ya mara 4 mpaka sasa hivi. Najua ngumi inataka kitu gani.
So Harmonize hata mimi iwe pale. Harmonize ikiwa milioni 200. Mimi sio mimi niliwekea tu milioni 20 tu. Wallahi billahi Harmonize akifika raundi ya tatu mimi nampa hela.
Kwa hiyo uko tayari kupigana na Harmonize?
Yeye ndio hawezi kuwa tayari kupigana na mimi. Ndio maana anagusa kina Mwakinyo, Mwakinyo anagusa kina Mwakinyo sio kinatoa kiduku.
Kwani Mwakinyo unaweza kupigana naye?
Mwakinyo? Yeah.
Unambonda Mwakinyo?
Kamkubwa mimi Mwakinyo sijui tu kiduku, Dula Mbabe. Wallahi nakuapia mimi mtoto wa Kiislamu na nimefunga.
Ah, mkali.
Yaani nakwambia mimi napiga. Tena Harmonize ndio asijichanganya, Harmonize mimi napiga.
Sio Yusufu Mlela yule ujue.
Baba Mwakinyo sijui tu kiduku napiga. Tena Harmonize nampiga huku naambia, "Pu rudi Wasafi. Narudi, pu rudi Wasafi. Narudi blaza. Pu mrudie Jacqueline Wolper. Hamna kashatani lichima mitindo, mrudie Kajala. Usimuonyeshe mkonga Paulo Paula sawa." Napiga yule Harmonize kama mtoto. Kwenye boxer. Napiga tumbo tap. Napiga tumbo body shot, body shot, yani achukue tena ninge. Afu toka pale ambia kanaona sijaisha, ambia mleteni bodyguard wake Modi Mnyama ingie. Napiga mleteni jembe ni jembe, napiga mleteni chopa, napiga Konde Gang nzima. Nitamwacha Ibra tu kwa sababu mdogo wangu naongea naye mara kibao kwenye simu.
Au sio? Sasa inaonekana ni kwamba wewe sasa hivi uko tayari kupigana naye. Ikitokea sasa hivi na yeye yuko tayari kupigana na wewe, unataka uwekwe mpunga kiasi gani?
Sasa mimi mpiganaji wa low budget.
Hata shilingi 3000.
Sio 3000. Mimi mtu akiweka mpunga kuanzia hapa milioni 5 tu. Kupigana dakika tatu tatu hizi kwa milioni 5. Kama kwa milioni 5 si mshahara mwanangu, mshahara wako si 10 kuchanganya changanya. Unajua? Lakini nakupigana tu kwa nusu saa. Milioni 5 mbona nyingi? Tena uzuri ngumi najua sasa hivi. Sasa hivi najua ngumi kama mkubwa. Sasa hivi napiga ngumi alhamdulillah, ngumi nazijua. Mazoezi nafanya asubuhi na mchana.
Okay.
Naenda kumpiga Harmonize kama punda. Puh, Chitoli nirudisheni, chimtwara. Anakimbilia kwa Mtwara.
Kwenu na wewe huko.
Kwetu kwa nampiga ulingoni, simpigi kama ndugu yangu, nampiga kama mtu ambaye namdai, afu hata kulipa deni langu. Nampiga kweli kweli.
Sawa. Ukipitia mitandaoni sasa hivi kile ambacho kinaendelea hakivutii kwa baadhi ya watu. Nataka nione maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Lukamba baada ya kuachana na mwanamke wake Pendeza. Ikasemekana hivi juzi kati ameenda kumgonga mwanaume wake Pendeza Brown. Kwako ukisiona vitu kama vile na kama ni kweli vimetokea, unapata picha gani? Ushauri wako kwenda kwa rafiki yako Lukamba ni upi eh?
Kwa kweli vimetokea, mi I'm not sure about that na siamini, nisiwe mwongo, siamini.
Uamini kama Lukamba amemgonga Brown?
Siwezi kuamini hilo. Ni project yao wanafanya, I think kuna project yao wanafanya, mimi na uhakika kwa sababu wasanii najua. Kwa sababu Pendeza ameachana na mimi, mimi ndo kipaumbele pale kama kawaida.
Lakini ameachana na Pendeza na watu wame
Pendeza naongea naye, Lukamba naongea wote najua. By the way, kitu ambacho mimi nakiona, Lukamba Pendeza kaachana Lukamba, still Pendeza bado anampenda Lukamba. Hiyo ni kitu ambacho nakuhakikishia, bado anampenda Lukamba. Ndio maana anapenda kumzungumzia, cha kwanza. Lakini cha pili, Lukamba naye ni mshikaji, lakini bado kama ana utoto, I don't know ni utoto, I don't know nini. Ukiachana na mwanamke, don't talk about that girl. Wanawake sio viumbe vya kushindana nao. Yaani katika maisha brother, hautakiwi hata kidogo kushindana na kiumbe kinachoitwa mwanamke. Mwanamke ana opportunity nyingi. Mwanamke Mwenyezi Mungu kamuumba tu na mtaji anao automatic. Just imagine, yes, sisi mtaji wetu mpaka tupambane sana. So kiumbe kinachoitwa mwanamke sio cha kushindana nacho. Mwanamke ambaye umemaliza naye darasa moja huko na kabanki bench au kaambiwa unajibu maswali, inawezekana kwenye maisha akakupita kwa jambo dogo, sio jinsi ya kushindana. Lakini pia mwanamke ni kiumbe ambaye ana roho mbaya sana, pia ana huruma sana. Akiamua kutumia roho mbaya yake anaweza kukufanyia kitu kibaya, anaweza kukusingizia hata kitu ambacho hujafanya.
hujafanya.
Hasa mwanamke ambaye umeishi naye nyumba moja, sio wa kushindana naye. Wanawake wengi sana wazuri kuliko, just move on. Hataki kuzungumzia negative, wewe mzungumzie positive, atajidharau. Hiyo ni kitu ambacho napenda kumshauri Lukamba. Kama ni kweli kamgonga Brown, kama ni kweli, lakini mimi sina uhakika hata sifuri kama kamgonga. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu Lukamba namjua. Inawezekana tafsiri yao na shoot sijui kitu gani na shoot kile. Na hisi ni iko na nina uhakika 90%. Sasa kwa maana kama Lukamba anaweza kaendesha gari kija kamgonga Lukamba kwa sababu ya Munira Pendeza. I don't know. Wanawake wako wengi. Wanawake wako wengi sana. Ukishindana na mwanamke kipengele, brother, ukishindana na mwanamke, mwanamke anaweza akakwambia tena ushakuwa katika mahusiano, anaweza kukwambia yule hana lolote, yule utaka ili ufanye mapenzi mpaka umguse huko sehemu za nini, kinakuwa kipengele, aibu kubwa. So wanawake sio viumbe vya kushindana nao. Mimi mwanamke akiniacha mwanangu naachika. Na bebeleza kinga hii too much. Una move hata kama akiwa kitu gani. Mimi mwanangu brother, mimi kwa wangu hapa kuna TV tuna coach, mimi niko na vitu vingi, yani nina kila kitu. Magari unaona sigari sina gari sina hata moja.
Wamesomba?
Esh, hii nakupa exclusive mdogo wangu. Bwana hivi na hivi, nikamwambia unataka kitu gani matumalizane. Achukua vitu, mbechukua, chukua gari, chukua. Sijazaliwa navyo. Nachukua, nikamwambia nenda mama. Chukua, yani kila kitu chukua. That is kwa roho kwa sababu kama nilizaliwa siko navyo.
Kwa roho moja.
Umeona, Tumetupishana tu kidogo Kiswahili, mwana mtu kataka vyote, nikaona tulichokalogasi tukana vitu gani? Bwana gari kitu gani sijazaliwa nayo. Sasa mimi naendesha pikipiki tu wenzetu. Nitapata kama niweza kupata gari, niweza kupata. Tena kwa kutumia kitu cha uchekeshaji, sio kama niko na biashara imefilisika.
Kwani mpaka ile gari uliopewa na Nabii umeuza?
Ah, sijauza, yani changamoto ni nyingi. I don't like kuzungumza.
Umechukua na hiyo.
Sasa si ujue mnapokuwa mnaoana hivi ndoa, chochote unachokichuma inakuwa vitu vyenu. Si amejielewa bwana. Chochote inakuwa vitu vyenu. Kwa hiyo mkiachana, mwanamke akitaka kama mkubwa, basi kwa mtu mwenye ambaye mpambanaji ambaye haogopi maisha, unataka nini? Unamuuliza unataka nini? Nataka magari yote mangapi? Tatu. Ili kipindi napewa ulikuwepo, nilikuwepo, haya chukua.
Malizia la mwisho la kumwambia shabiki yako ambaye anakutazama.
Nakupenda sana shabiki wangu wa kiume, ila nakupenda zaidi shabiki yangu wa kike.
Kwa nini wa kike zaidi?
Sasa nipende mwanaume wangu, wanaume waambia tunafanyaje mkali, nitajibu nini? Lakini wa kike tunafanyaje, nitasema njoo ghetto. Hivi bwana, napenda sana.
Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Endelea kufuatilia BIN K TV. Karibu.